Tabora, karibu Toronto.
Nilicho nacho kikubwa huwa sio muongo, huwa sio mnafiki, siwezi kujipendekeza, siwezi kusingizia mtu. Kwa hiyo niwaombe tushirikiane katika vipengele hivyo. Bahati nzuri sana, 90% tunafahamiana. Wakurugenzi wawili watatu tu ambao nimeona wapya na mabasi. Mabasi nafikiri karibia wote, lakini wengine tumefahamiana katika mihangaiko tu ya shughuli za hapa na pale za kiserikali. Wakina Neema Mfugale ni mpya najua, lakini tunafahamiana vizuri, na mkurugenzi mmoja nimemwona mgeni, lakini tunafahamiana. Mimi nichukue nafasi hii ndugu zangu kwa yote kabisa kuwashukuru, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo hii mpaka tunaonana tena. Si jambo dogo, najua mnapambana, tunapambana kila mmoja katika eneo lake. Niwaombe tu tuendeleze mapambano hayo, wote tumeaminiwa kwa namna tofauti, kila mmoja tuliyopo hapa na kila mmoja na kipande chake cha kutendea kazi aliyoaminiwa kuifanya. Kwa naomba tuyasimamie hayo, tutafahamiana kwa zaidi na tutazungumza mengi. Naamini tutachapa kazi ile mlizo nazo, tushirikiane, tushirikishane, hatimaye tuweze kufikia malengo ambayo tumepangiwa na tuliyojipangia. Wapo ndugu zangu kutoka wilaya ya Kaliua ambapo nilifanyia kazi, najua tabia na mienendo kwa kiasi chake, na wapo wanaonifahamu kwa tabia na mienendo yangu kwa kiasi. Nilicho nacho kikubwa huwa sio muongo, huwa sio mnafiki, siwezi kujipendekeza, siwezi kusingizia mtu. Kwa hiyo niwaombe tushirikiane katika vipengele hivyo. Ni vizuri watu wakakujua jinsi ulivyo, ili mtu akikupa jukumu akupe jukumu linalolingana na wewe. Ukidanganya afu ukapewa jukumu ambalo huliwezi, kaleta vituko. Kwa hiyo ni vizuri, mimi najulikana Chacha jinsi nilivyo, nipo hivyo, wala sibadiliki. Na miaka 39 leo, yaani nabadilika kwa kitu gani? Kwa hiyo anayenifahamu nilivyo, nipo hivyo hivyo, wala sibadiliki hata chembe. Ni mfuatiliaji wa mambo, lakini mchapakazi kweli kweli. Kwa hiyo niwaombe msimame, simame mguu sawa, tufanye kazi. Ili jukumu tuliloletewa hapa, kila mmoja kaletwa hapa. Inawezekana wengine wapo waliozaliwa hapa na kukulia hapa, kufanya kazi hapa, lakini nafikiri ni wachache kuliko wote ambao tumeletwa hapa. Kwa tumeletwa tufanye kazi, tutimize jukumu hilo ambalo tumeletewa hapa, tutendee watu haki, tuwathamini watu wote. Hawa tumeajiriwa kwa ajili ya watu. Ingekuwa hakuna watu huko, ungeajiriwa uje kufanya nini? Kwa hiyo tuwathamini umma unaotuzunguka. Watu wana matatizo mengi, tujitahidi sana kila mmoja kwa nafasi yake tuwasaidie huo umma ambao tumeletwa tuwasimamie. Mimi jamani, niwashukuruni sana kwa kunipokea. Vinginevyo ndugu zangu, kamati ya ulinzi na usalama, niwashukuru kwa kazi kubwa mnazoendelea nazo. Abwao na kuona kila siku, lakini tumefanya kazi na wewe nyingi. Sijajua yule mtu aliyenyonga watoto kule ndani nikaacha maagizo atafute, sijui alishapatikana. Huyo namkumbuka. Kuna mtu alinyonga watoto kule Kaliua wawili, watoto wa mke wake, alafu akawafikia ndani. Tulijitahidi sana kumtafuta na Abwao, sijajua ilifikia wapi, lakini tuendelee kumtafuta. Mimi nitafurahi ukimpata. Yaani watu wa aina hiyo kiukweli, kama waliombea niumwe jana, waendelee kuombea. Yaani hao tushirikiane kuwadhibiti kweli kweli, ili kila mmoja aishi kwa amani na kwa raha, aifurahie nchi yake. Usitegemee kibaka, mwizi, jambazi atishie uhai wetu na maisha yetu. Hao tusiwape nafasi, ili kila mmoja, hata mtoto, awe na uhuru na haki ya kuishi na ayajue mazingira anayotakiwa kuishi. Lakini tukiwapa nafasi, eti umenunua ka TV kako, kesho ukakuti, au unawaza ukienda kazini utakuta haipo, au huna amani, hivi nitalala niamke? Hiyo tushirikiane kwa kweli kuwadhibiti hao watu. Tumepewa mamlaka ya kuhakikishia umma kulala na kuamka wakiwa salama bila kuhofu wala kujiuliza atamkaje. Mimi nina simu moja yenye namba moja. Simu yangu huwa napokea kila simu inayonipigia. Sipoipokea kwa wakati, basi nitampigia huyo mtu. Nawashukuruni sana baada ya kuyasema hayo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.